Zaidi ya familia 30 katika maeneo bunge ya Mumias Magharibi na Matungu wanakadiria hasara huku baadhi wakilazimika kuhama makwao baada ya mto Nzoia kufurika kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunya katika sehemu hiyo.
Katika maeneo ya magharibi mwa nchi na sehemu tofauti nchini zinaendelea kushuhudia mvua kubwa ambayo inasababisha madhara mengi kwa wananchi na hata nyumba zao kusombwa.
Hii maji imekuja usiku, hatukujua, lakini sasa asubuhi sasa tulipoamka maji iko.
Wakazi wa Angola kwa mfano wamelazimika kuhama na kupiga kambi katika shule hii ya msingi ya Shibale hadi pale watapata sehemu mbadala.
Disemba, Januari maji ilijaa, lakini ya leo imezidi, imeingia mpaka ndani ya nyumba. Sasa ndio imenifanya sasa niko hapa kwa shule, na sio siku ya kwanza. 2011 nilikuwa hapa, 2012 hapa, 2013 hapa.
Maji ndio ilifanya watu wangu wakakuja kwa shule. Sasa saa hii watu wanatabika, hata vyakula vyote viko kwa maji, hakuna vile wanaweza kujisaidia.
Wakazi wa Matungu pia wanakadiria hasara baada ya mimea waliokuwa wamepanda msimu huu kusombwa na maji.
Inachukua maharagwe yetu, mahindi yetu, kila kitu, hata makuku ni maji naendanga nayo, hata na nyumba.
Mahindi yangu ilienda yote, shamba nilima mahindi, maharagwe imeenda.
Na sasa kwa hali hii tunaona kwamba kila kitu kimeenda. Kuna wale ambao pia nyumba zao zimesombwa na maji ama maji imeingia ndani ya zile nyumba, wamehama kwa sababu ya maji haya. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu kuu, ikiwezekana kwamba ipate suluhu ya maji haya, ili ikipatikana kitu kama kinga ya kukinga maji haya kama ukuta, itakuwa ni njia moja muhimu.
Ombi lao sasa ni kwa serikali kuchukua hatua za dharura na kuwapa waathiriwa makazi mbadala, ikizingatiwa kuwa idadi ya waathiriwa inaendelea kuongezeka katika shule hii na hivyo basi kuzua tisho la maambukizi ya virusi vya korona, kwani hakuna nafasi ya kutosha kujitenga.
Kwa hivyo wale wanaishi kando ya mito, ninawasihi tafadhali kwa wakati huu wahame. Na pili, ningependa tushirikiane na serikali yetu kupitia kwa DCC ya Matungu tuweze kutafutia hawa mahitaji ambayo wanahitaji kwa maisha yao.
Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.